Na leo niko Shinyanga, kesho naenda mkoa wa Simiyu. Sifa moja kubwa ambayo mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa yenu hii na mikoa ya kanda ya Magharibi, sifa moja kubwa ambayo inafanana ni umaskini. Mikoa ya Magharibi na mikoa ya kanda ya Ziwa ndio mikoa ambayo ndio mikoa yenye migodi mikubwa ya dhahabu, ndio mikoa yenye migodi ya almasi toka miaka 40 huko, ndio mikoa ambayo ipo mipakani na inaweza kuwezesha biashara, ndio mikoa ambayo inalima mazao ya biashara kama kahawa, pamba na kadhalika. Ndio mikoa ambayo madini adimu duniani ambayo yanatumika kwa ajili ya uendeshaji wa utengenezaji wa simu, ndege na kadhalika yanapatikana. Madini ya nickel na cobalt kule Ngara kuna Kabanga nickel, na hapa Bariadi katika mkoa wa Simiyu kuna madini ya nickel pia eneo la Nduta. Lakini licha ya utajiri, na hapo sijazungumzia ardhi, sijazungumzia mifugo. Katika mifugo tunaambiwa kwamba sisi Tanzania ni ya pili katika bara la Afrika kwa idadi ya ng'ombe, lakini ukitazama ng'ombe hao wapo wapi zaidi? Wapo kanda ya Ziwa na Magharibi, lakini ndio mikoa maskini zaidi. Katika kila Watanzania 100 masikini wanaoishi chini ya mstari wa umaskini, na ukitumia kipimo cha kimataifa cha mtu ambaye kwa siku hawezi kutumia dola 1.9 kama shilingi 4,000 hivi kwa mahitaji yake ya msingi, mtu huyo ni masikini. Ukitumia kigezo hicho cha kimataifa, kuna Watanzania milioni 26 ambao hawana uwezo kwa siku moja kutumia shilingi 4,000 kwa mahitaji ya msingi: chakula, malazi, mavazi, usafiri, mawasiliano na kadhalika. Kwa kutumia vigezo vya Tanzania, sababu kuna kigezo cha kimataifa cha dola 1.9 kama shilingi 4,000 hivi, na kuna kigezo cha Tanzania cha shilingi 1,644, kwamba ukiwa huna uwezo kwa siku kutumia shilingi 1,044, wewe ni maskini wa kutupwa, uko chini ya mstari wa umaskini. Tunasema suala la umasikini katika nchi tajiri kama hii ni suala la kujitakia. Viongozi ambao kwa bahati mbaya toka tumepata uhuru tuna chama kimoja tu ambao kiko madarakani, kimoja toka tumepata uhuru, wanatunga sera ambazo zinawafanya watu waendelee kuwa maskini. Tuungane, tuwe na wigo wall moja, ukuta mmoja wa mikoa hii kukataa umaskini kwa kuikataa sisi na kuchagua ACT Wazalendo ili tuweze kufanya mabadiliko haya ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa sababu tusipofanya hivyo, nchi yetu itaendelea kuwa nyuma, watu mtaendelea kuwa masikini licha ya utajiri mkubwa ambao tumepewa, utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, hatutumii kwa ajili ya kuondoa umasikini wa watu wetu. Na ni wajibu wetu sisi kama Watanzania kupitia vyama mbadala, vyama tofauti na chama tawala, tufanye kazi kwa bidii kuhakikisha tunaleta mabadiliko katika nchi yetu.